Sasa sisi Waislamu katika hili ambalo linatokea, tunashuhudia kuna baadhi ya nchi katika ulimwengu watu wamezuiliwa kutoka kutokamana na namna ugonjwa unavyoambukiza kwenye jamii. Hawaswali jamaa wala hawaswali Ijumaa, wanaswalia watu majumbani kwao. Na sisi Allah akatuhurumia akatuchagua katika wale wachache ambao wataendelea kutoka na wataendelea kuswali jamaa na Ijumaa. Maal asaf, katika mambo yanayosikitisha ni kwamba watu ambao wanaonekana wanafahamu dini na wanauelewa katika dini wanataka kulazimisha mambo ambayo yako kinyume na utaratibu wa dini yaende katika ibada. Kuna baadhi ya watu katika misikiti wameanza kuwa wanaswali kama waliokaa kwenye vikao vya bunge, yaani mmoja na mwingine wanasimama, kuna mita 1 au 2 baina yao. Swala kama hii haikuwahi kutokea na haitakuja kutokea ikafundishwa katika dini. Kama muogopa kuambukizana, watu waswalie majumbani kwao, msije msikitini. Mkija msikitini, utaratibu wa ibada haujabadilika. Na ili muubadilishe, kila mmoja akae mbali na mwenzake, munahitajika muje na dalili ya kuelekeza watu, wala kutafuta sababu sio kuvunja utaratibu uliowekwa na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utakapokwenda katika msikiti huu ukakuta watu wanaswali hawataki kugusana, mmoja anasimama mita 1, mwingine anasimama mita 2 ya mwenzake, basi rudi ukaswalie nyumbani kwako. Hakuna kheri katika swala hiyo ya msikiti huo, na hakuna kheri katika jamaa hiyo. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vitu ambavyo alivyoendeleza kuvifuatilia na kuvisimamia ni kunyoosha safu katika msikiti, akawa hata masahaba washaelewa namna ya kupanga safu na hatosheki, akikagua, akipita, akiwanyoosha na wameshaelewa, lakini bado akiwaambia kwamba kuwe kwenu tofauti katika swala kutapelekea kuwa tofauti kwa nyoyo zenu. Ikiwa serikali imewaruhusu kuingia muendelee na ibada, basi nyinyi msilete utaratibu wa kuharibu ibada iliyoelekezwa na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hiyo sio sababu ya kuwazuilieni nyie msalimike na hayo maradhi.